Mifugo takribani 3,000 wakiwemo ng'ombe zaidi ya 2,600 iko hatarini kufa kufuatia kushikiliwa kwa siku tatu mfululizo na mamlaka ya kitongoji cha Kiwangwa, kata ya Kiromo, halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo bila chakula wala maji. Aidha, wenye mifugo hiyo wanatakiwa kulipa faini ya jumla ya shilingi zaidi ya milioni 52 ili kuikomboa. Tupate taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa diwani wa kata ya Kiromo Hassan Ramadhani, mamlaka zimezuia mifugo hiyo ikiwa ni utekelezaji wa maazimio ya kuwaondoa wafugaji wote katika mamlaka mji mdogo wa Bagamoyo, hususan wale wavamizi wa maeneo ya watu. Na hapa anazungumzia utaratibu, idadi ya mifugo iliyokamatwa na mchanganuo wa faini.
Utaratibu ambao tumeupitisha ndani ya halmashauri, ng'ombe mmoja analipiwa shilingi 20,000, nguruwe 20,000, wale ambao watakamatwa wanazurura bila utaratibu. Kwa hiyo kwa wanyama kama hao kila mmoja anatakiwa alipiwe shilingi 20,000, mbuzi 10,000 pamoja na mbwa na kondoo ni 10,000 10,000, lakini ng'ombe, nguruwe na wanyama wengine wakubwa wakubwa ni shilingi 20,000.
Kwa upande wao wafugaji hao waliotoka Kwara, Vigwaza katika kambi ya Mikongoro na kuvuka mto Ruvu, wamedai waliingia mahala hapo kwa makubaliano na viongozi wa kijiji kuwa wakae kwa muda na waondoke pindi mvua zikianza kunyesha, na wakaenda mbali zaidi kudai kuwa walitoa mlungula.
Sheni tutaongea sawa, ila mwenyekiti wa buma na mtendaji wake tujawapa chochote wale, ila watu waliotukaribisha hapa ni watu wa hapa wa Matimbwa, ndio akachukua laki hizi. Sasa hivi hapa kaanza kutupigia simu akatuambia tuletee tena laki hizi 400,000. Sasa sisi tukaelewaje? Ina maana sisi tutakuwa lambo tu la kuchota. Ina maana mtu akimaliza hela nakuja kuchota hela zake.
Kama kuna sehemu kweli imeshatengwa teule kana kwamba ng'ombe ziondoke ziende sehemu fulani, sisi tupo tayari na tupewe vibali maalum vya kuhamia hapa pwani kwenda sehemu fulani, na ikiwezekana kila tunapokamatwa, kwa mfano kama zilizokamatwa ng'ombe kwa leo, ziwepo na gari kabisa. Kama ni kulipa faini, tunapewa vibali zetu, tunapatikia ng'ombe, tunajua ng'ombe tuzipeleke wapi.
Fred Mwala, Dar es Salaam.